Kristo. Jina langu ni Tekla Revocatus Kimario, ni mwanautume wa Radio Maria Tanzania. Leo Dominika ya mwaka A ya 26 nimefika katika parokia hii ya Mtakatifu Clara Mongolandege kwa ajili ya kuendelea kuwashirikisha utume wanaparokia hawa. Katika ibada ya kwanza, ibada ya pili na ibada ya watoto tumezungumza mambo mawili. Cha kwanza ni juu ya ugawaji wa bahasha ambao tunawashirikisha ndugu zetu namna ambavyo wanaweza kuwezesha utume huu wa Radio Maria Tanzania kupitia bahasha za Radio Maria Tanzania. Na katika bahasha hizo ni kuhakikisha ya kwamba kapu la mama linajaa kama ilivyo kampeni yetu inavyosema kwamba kapu la mama 2023 injilisha kwa furaha. Kapu la mama 2023 injilisha kwa furaha. Unapoinjilisha kwa furaha unawasaidia wazee ambao wako nyumbani hawawezi kwenda kanisani, lakini pia unawasaidia pia wagonjwa ambao wako hospitalini hawawezi kwenda kanisani. Lakini kupitia bahasha ile utakayoichukua na kuweka chochote sadaka ambayo umeinenea, basi mama yetu Bikira Maria anaenda kufanya kazi yake ya uinjilishaji, na wewe pia utakuwa mmoja wa wasaidizi wake wa kuhakikisha kwamba injili hii inaendelea kusonga mbele. Hilo ndio lilikuwa lengo la kwanza. Na katika lengo hilo basi, kama wana Radio Maria nikishirikiana mimi pamoja na wewe, tunatafuta kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 200 ili kuhakikisha ya kwamba utume huu unaendelea kusonga mbele. Vipo vituo mbalimbali ambavyo bado matangazo hayajawafikia, lakini pia kuna vituo ambavyo vinahitajika kuboreshwa matangazo yake ili waendelee kupata matangazo yaliyo vizuri kabisa. Basi tumekuja kwako kwa ajili ya kukuomba ya kwamba tushirikiane kwa pamoja utume huu uendelee kusonga mbele. Kwa jimbo la Dar es Salaam tunatafuta kiasi cha shilingi milioni 250. Wana Dar es Salaam karibu, na wengine mikoa mingine pia karibuni, ili tuweze kupata kile kiwango cha pamoja cha bilioni 1 na milioni 200. Na lengo la pili ilikuwa ni kuzindua matembezi ya mama yetu Bikira Maria. Matembezi haya yanazinduliwa kivipi? Kupitia sanamu ya mama yetu Bikira Maria, mama mgawa neema. Mama huyu amekuja parokiani kwenu hapa Mongolandege ili atembee na wanaparokia, apeleke ule upendo wake ambao aliupeleka kwa Elizabeti kwa kila familia. Na sanamu hii kwa siku ya leo wamepokea kanda mbili na watatembea nazo kwa juma hili lote mpaka Jumamosi. Jumamosi tutakuja kufanya adhimisho la sadaka ya misa takatifu eneo ambalo litakuwa limeandaliwa na ambapo utakuta kwamba kila familia imekwisha kumpokea mama yetu Bikira Maria na imesali pamoja naye. Na tutakapomaliza kufanya adhimisho la misa takatifu pamoja na baba na pamoja na padri, basi sanamu hiyo itapokelewa kwa kanda nyingine mbili na itatembea, itakuwa hapa parokiani kwetu kupitia kanda zetu kwa takribani majuma 16 kuhakikisha kwamba kanda zote zimepata kutembelewa na mama yetu Bikira Maria. Na ndio ulikuwa ujumbe wetu. Lakini zaidi tunajua kabisa kwamba mwezi huu leo tarehe 1 mwezi wa 10 ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuzindua mwezi wa Rozari Takatifu. Tukaona sio vyema tuliomshirikisha paroko Padi Benson Mapunda, akasema ombi hilo ni zuri sana, na lengo langu pia kwa wana Mongolandege waendelee kujifunza, waendelee kumsikia mama, yani waendelee kumkaribisha mama Bikira Maria katika maisha yao. Na ndio maana tukaja na sanamu hiyo ya mama yetu Bikira Maria ili watu wasali Rozari Takatifu wakiwa wanaamini kabisa kwamba mama yetu Bikira Maria anatusikia na yuko pamoja na sisi kupitia sanamu hii. Mama yetu Bikira Maria, ukimwomba Mungu kwa imani na ukamwambia kwamba mama, maombi yangu ni haya hapa, basi anayasikiliza. Na ndio ujumbe ambao kwa siku hii ya leo nimeuleta katika parokia hii ya Mtakatifu Clara Mongolandege. Tumsifu Yesu Kristo.